Maandamano yamefanywa mara kadhaa katika mji wa Mombasa, mji wa pili kwa ukubwa nchini Kenya, waathiriwa wakidai haki baada ya mauaji tata.
Sasa mambo yamefika mwisho, tumefika ukutani sasa.
Sheria lazima ifuatwe.
Tutachukua hatua kali sana na tutamalizana nao.
Ukiwa muuaji, ukiwa chochote, lazima sheria ifuatwe.
Nawaambia mimi, sauti ya mamilioni ambao hawana nafasi ya kuweza kusikika. Chuma chenu kimutoni ikiwa hamutoweza kubadili njia zenu.
Kadhalika kumekuwepo na kauli kinzani.
Machifu washike wazazi ambaye watoto wao hawaendi shule.
Wanashikwa mtu, hata wengine wanatoka msikitini, anashikwa anawekwa kwa gari, unasikia hawa ndio walikuwa tukitafuta, na akifika station akikata pesa hiyo kutafutwa tena imeisha.
Onyo kali pia kutolewa, si mara moja, mbili wala tatu, imeonekana kuwa desturi endelevu. Licha ya haya yote, imekuwa vigumu kutegua kitendawili cha usalama eneo bunge la Kisauni. Magenge yameendelea kuwahangaisha wakazi. Je, tatizo ni nini? Mbona wakali kwanza na wakali wao kila mara? Na je, ni vipi magenge haya yanavyotekeleza uhalifu kiasi cha kuwa vigumu kwa walinda usalama? Wazazi, viongozi wa kidini, mashirika ya kijamii ni kuzembea kazini au la? Haya ni makala ya Tatizo la Kisauni, tatizo ambalo limeonekana kuwa mwiba kwa wengi. Wa kutufumbulia haya yote ni bwana huyu ambaye jina lake tumelibana kutokana na usalama wake. Amewahi kuwa mmoja wa genge la Wakali Kwanza, kundi ambalo unapolitaja hasa maeneo ya Kisauni basi ni kama umegusa kaa la moto. Je, alijipataje kwenye bahari ya Wakali Kwanza?
Kujipata kwangu katika ushawishi kwamba wa uwizi, nilijipata wakati nilikuwa bado niko shuleni nasoma, ambapo nilikuwa nakimbia shule mimi, labda nikitoka shule naenda zangu kwa marafiki kule, na nilipokuwa naenda kwa marafiki kule ndo kwa kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anajiita Banton, na Banton ndo aliweza kunifikisha mpaka pale, na kwa kuwa tunaenda tunavuta naye bangi pale, tunakaa naye mpaka kabidi akanichukua na kunijulisha katika timu ambayo ni Wakali Kwanza.
Baada ya kujiunga na kundi hilo na kujipatia marafiki wapya, kisha kujifunza mbinu za kihuni, kando na kuanza kutumia bangi na dawa nyingine za kulevya.
Nikakuwa na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anajiita Side Mnyamwezi, nikakuwa na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anaitwa JB, nikakuwa na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bosingwa, nikakuwa na rafiki yangu mwingine alikuwa anaitwa Tony Blair, nikakuwa na rafiki yangu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Douglas.
Akiwa kijana mdogo na yatima wakati huo, aliishi na nyanyake aliyemhangaisha si haba.
Ikakuwa sasa pale nyanya anaweza kunichukua na kuniregesha nyumbani wakati bado nasoma katika shuleni, mpaka utukutu naweza nikiwa darasa la 5. Na nyanya pale akinichukua nikiregesha nyumbani, bado sisikii, bado narudi pale pale, bado narudi pale pale. Ikakuwa sasa tamaa yangu ni kupata pesa, na ikakuwa hii pesa sasa ndio inazidi kuniharibia mambo mengi katika maisha yangu.
Na ole wako ukumbane nao usiku, jinsi wanavyokuvamia na kuwavizia wakazi. Lugha na vitendo hutegemea na umbo lako au ulichobeba.
Wakati tunaona kwamba mtu ametokea kama mwanamke mwenye amebeba pochi ambayo tunaita ile pochi ngundo, ambayo mtu mwenyewe tunamuita msafi kwa lugha ya Kikwetu, ambayo ni lugha ya watoto wa kiuni kwamba mtu msafi. Sasa ngundo lile wakati linapotaka kuchukuliwa, wanga kuna kwanza unajificha sehemu hapo, unangoja mtu ule anakuja. Akikuja wanga kunatokea kijana amevaa tu kama kilava boy hivi, anadai kama anapita. Ule mama huweza akaona kwamba yule mtu anapita, yule kijana yule anapita, kumbe hapiti, anania kumkaba. Basi huweza akamwangukia labda kumtolea kisu, ama huweza akamshika kwa kumkamata kwa, yani kumpiga ngeta kwa lugha kwetu ya kiuni kwamba unampiga ngeta, na ukishampiga ngeta unamtolea azana, na ukishamtolea azana mama yule huweza akaogopa, na anapoogopa huweza kuna mwingine pale kando wa kukula ile ngundo ambayo unakwenda nayo mbio, na huyu azana ni yule wa kuweka ulinzi kwamba kuna tupotokea mtu wote, kama labda ni Masai usiku wa manane, ni mtu wote huweza akamregesha. Na kuna omba anaitwa Kibosire. Kibosire ni mtu ambaye mwenye kitambi, ambao kuna wengine kibosire wengine ambao hawezi mbio. Sasa inabidi kibosire kama ule ni kumpiga kwanza ngeta, ama kwa lugha nyingine watoto wengine wanasema kumpiga mkonga. Unapompiga mkonga unaweza kumtolea kama panga, Na akileta labda mbinde nyingi, na kuna wengine bango uwezo ukapiga ngeta na wakapiga nduru. Unaweza kumdunga labda kisu kama ncha macho ama kumdunga kisu kama ncha masikio, kuharibu eardrum zake, ndio uweze kuchukua kile kitu unachotaka.
Ni kundi la vijana wasiopungua 300 ambalo kando na kutowapa wakazi usingizi kupitia uvamizi wa panga na silaha zingine, wao hujihusisha na wizi wa mabavu.
Na pia wanga kunaweza kutokea dili kwamba mpaka dakika sasa kuna mzungu fulani ambao anaishi katika nyumba fulani, tunaenda pale tunavamia kabisa. Bora tunaenda na timing, kitu ambacho inaitwa timing. Tunajua huu soja anakaa mahali gani na mahali tutarukia ni wapi, na vijana fulani wanawekwa pale, wanajulikana kwamba vijana kama 10 mnaweza kumsandisha yule koro, kumweka under arrested, na huku kazi inafanyika.
Kinyume na matarajio ya wengi, anasema Wakali Kwanza ni vigumu kwa wao kutumia madawa ya kulevya. Sababu zake?
Katika kundi la Wakali Kwanza wapendi wale vijana ambao wanavuta unga ambao ni mateja. Maanake mateja wangu wanasema kwamba unapofanya kazi na mtu ambaye anaitwa teja, wanga anakushikisha preso yako chinani, anakushikisha ile imani yako kufanya kazi. Kama una nia kuchukua, ule teja wanga anakushikisha ile moyo wako chini. Sasa kuna ile kitu inaitwa preso. Preso ni ile kitu ambayo kama mmeenda kufanya jambo mnahakikisha kwamba unachukua na unachukua kweli, ambapo uraibu wenyewe ambao kwa kwanza wangu anatumia sana sana ni kama bangi, bugizi. Hizo ndio vitu ambao wanatumia sana katika maisha yao. Unaona? Bangi na bugizi ndio vitu ambao wanakula zaidi. Ambapo huwezi kwenda kufanya kazi ati macho yakiwa makavu, hapana.
Je, wizi wa mabavu na visa vinavyouana wao hujihusisha?
Tunaweza shuka kama tuseme kama mali kama Pirates. Tukishuka pale Pirates wanga kuna vijana, yani tumeshuka wengi, lakini unaona unakuta kama mtu kama tano ako mbele, mtu tano ako katikati, wengine tano ako nyuma. Sasa inabidi wale wa mbele wanaona kama mtu anakuwa kama sister anakuja labda na simu kubwa na jamaa wake, inabidi sasa wale wa mbele wanachukua simu. Wakishachukua simu inabidi wale mwenye amechukuliwa simu analeta mzozano mwingi. Wakileta mzozano mwingi au wa nyuma wanabidi wanafika pale wanajua kama wanatia hawako nao, lakini kumbe wako nao. Ile simu inachukuliwa, inapitishwa, inapitishwa, inapotea. Au wengine nao washafika. Wakishafika pia vile wanatia preso vile vile. Ile simu inabidi inapelekwa kwa wengine wapotea. Sasa inabidi yule mlalamishi mwenye ile simu na ule brother man inabidi sasa analia na huyu mtu ndo amechukua, ndo mtu amechukua. Au wengine wanasema kama amechukua basi wapatie, lakini ujue wote katika kundi moja. Sasa inabidi ile kifaa inakuwa imepotea, alafu inakuwa sasa pale pale raia hata kama imejaa inabidi sasa watu wale wanabidi kuokelewa na wenzao, wanachukuliwa, maana wanasema kama fanya hivi na simu hawana basi achana nao. Ona. Lakini simu wanga shenda, maana yake wanga ni kundi kubwa. Sasa nitembea mtu tano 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 ganyika ni.
Hii ndiyo imekuwa changamoto hata kwa maafisa wa polisi kukabiliana nao. Kinachowauma kichwa zaidi wengi ni vijana wadogo.
Wengi ni vijana Kiswahili, alafu ukiangalia wengi umri ni mdogo. Unaweza kukuta mtu ana miaka kama 16, unaweza kukuta mtu ana miaka 17, lakini wengi wameharibika sana katika mtaa Kisauni, Barisheba, Mwandoni, Bakarani. Ni vijana ukiangalia umeacha shule ambao ni vijana wadogo sana. Unaweza kukuta mtu ana miaka kama 15, 16, 17.
Amewahi kuhudumia vifungo vitatu katika kipindi cha miaka 10 alipokuwa katika kundi la Wakali Kwanza.
Cha kwanza kabisa niliweza kufungwa ndani ya Boston ambao miaka 3, nikakaa mwaka mmoja na miezi 8 nikatoka. Ya pili nikakuja nikafungwa ambao ilikuwa ni Kodiaga, nikakaa nikafungwa miaka 3 na miezi 6, nikakaa vile vile nikamaliza. Kifungo cha tatu nikakuja nikafungwa katika, sasa hii mara tatu ndo nimefungwa hapa katika Shimo la Tewa, nikatolewa Shimo la Tewa nikapelekwa Annex, nikatolewa Annex nikapelekwa na transfer ndani ya Wundanyi prison.
Anaonya kuwa imekuwa vigumu kwa makundi haya kufifia, kwani kila kukicha wanabadili mbinu kutoka uvamizi wa nyakati za usiku na sasa wizi kwa kupitia maduka ya M-Pesa.
Naweza kwenda mahali kuna M-Pesa, kwa mfano kama ni Bamburi ama wapi, nimepiga pesa labda kama shilingi 40,000 nimepata, nikakodisha gari ambalo linajulikana kama Noah ama Wishi. Sasa ile Noah inaweza kwenda mpaka pale kwa M-Pesa. Kwa M-Pesa yangu kwa nimeweka shilingi 2,000 peke yake. Naenda pale katika M-Pesa naambia sister, habari yako mzuri sana. Nimeng'ara vizuri sana, ukiniangalia utasema kijana bado shigeto kali. Nikifika pale bana, sister, habari yako mzuri sana. Nilikuwa naomba kutoa pesa. Pesa ngapi? Naambia bana, nilikuwa naomba kutoa shilingi 1500. Kwa hiyo yule sister atanitolea shilingi 1500. Naambia sister, mpaka dakika sasa hii 500 kunywa soda, hii 1000 ni yangu. Sister atashangaa, huyu kijana gani? Maana si rahisi mtu kuja katika M-Pesa na kutoa pesa na kuachia amana kiasi. Itabidi nitaenda.
Nikienda siku nyingine tena nitakuja nitarudi, na habari yako sister mzuri, habari ya kupotea salama sana. Itabidi ile sister mpaka dakika sasa itabidi nitamwambia naye kuna labda nimeangalia hapo kuna nini karibu kama Bata ama kampuni fulani hapo, na baba kuna kazi yangu anafanya katika hii kampuni. Kwa hivyo ningeomba siku moja utakuja muona, ndio tunamtegea na mimi nacheza timu ya Bandari ambayo ni Bandari FC Nairobi. Itabidi sister tasiza labda nina gomba langu, nimepaki gari tena hapo kando, najua sasa kule kijana na niwageto kale, nachonga pale gomba langu, naambia sister kidogo, anakuja pale, naambia bana, naweza kupata chupa mbili ya soda? Naambia naweza kupata. Naambia okay, chukua 1 liter na mimi niletee ndogo. Ananiletea, naambia 1 liter ni yako. Nampatia kile kifunguo cha gari, naambia sister, mpaka dakika sasa shika hichi kifunguo, nenda paka katika gari kuna mfuko wa black uchukua. Kweli akaenda pale atakuta kuna chips ndani ya mfuko, kuna sausage mbili, kuna steak ya kuku pale. Atachukua, ngambia enda sasa, niambia zawadi yako, ataenda nayo. Baadaye nitajidai nina simu kubwa kama ni touch, labda nimeweka mfukoni, nimeiseti mahali pa nyimbo, nitaingiza mkono kama maoni, nitaigusa tu kidogo. Nishaigusa kidogo simu ile itaanza kuimba, nitatoa ile simu nitadeka kama na communicate. Halo, habari yako brother, sasa uko wapi nini nini nini? Sasa naambia yule brother, hiyo certificate vipi? Ananiambia kwa sababu certificate basi ongea na mtu, sasa anajua zinaongea na mtu. Basi sasa ile wakati ule sasa mimi naona nimekaa hapa sasa nimepiga simu na ndio nataka kuondoka. Naambia sister bana, nataka kuondoka kidogo. Sasa ile sasa kisha chupa yake, naambia sister shika 200, nakuwa nishampatia 700. Naenda nakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nakuja narudi tena. Sasa ile siku ya kwanza nishajua mahali ile pesa anatoa, najua ni mahali fulani katika M-Pesa. Naenda nakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nakuja narudi pale. Nikisharudi pale tena, yabi sasa hapo nimejikoka kabisa, nikujikoka ni ile nimebeba vitu vingine tena. Hapo labda nina bahasha, nina karatasi black nimeweka ndani bahasha shilingi 200. Ukiangalia katika ile pale pale ndani pia vile vile nimenunulia kama viatu, nimeweka pale ndani. Naambia sister mpaka dakika sasa zawadi yako hii hapa. Ananipatia pia vile vile kiti nakaa pale nje. Anajua zia huyu anamgoja kazini yako, kazini yako bana, mbea bado. Je, namgoja kazi yako? Kumbe simgoji kazini yangu. Inabidi pale nakaa nakaa nakaa. Mwisho sasa pale nikishakaa tena nimeseti simu vile vile natoa ile simu na communicate, najua na communicate, kumbe si communicate na mtu. Inabidi yule sister wakati naondoka pale namwachia tena shilingi 200, nakuwa nimemwachia shilingi 900. Sister bwana, naenda lakini kazi yangu nasema mpaka dakika sasa certificate haijakata, lakini utakuja kumuona. Naenda. Siku ya nne nikirudi ni ya kufunga mchezo. Nitafika labda nina pikipiki nimekodisha ya pacha, nitafika mahali kuna fundi wa baiskeli, nitaambia fundi niangalie baiskeli. Nitaingia kwenye hoteli nitaoga kichwa, nitaoga mikono vizuri, nitasimamisha tuktuk, nitajideka mbe na sweti. Nikishuka pale kwa yule sister, ujue yule mwenye tuktuk nishampatia pesa na mapema. Nitashuka pale, nikishashuka pale nitabidi niambie yule brother, brother utakuja kunichukua, lakini nashuka niko mlegevu, ni mvivu, ukiniangalia unasema ni mgonjwa. Mbona uko mlegevu hivyo? Naambia do, nimechoka sana, afu kando ndio mimi ni mgonjwa. Anipatia kiti nakaa hapo. Nitatoa shilingi 1000 kwa mfuko. Naambia sister, naweza kupata mali kuna chemist hapa. Na hapo chemist unajua nishaangalia nichaona iko far kidogo. Naweza kuona kuna chemist. Ananiambia nenda nenda kanisaidie kidogo sister niletee. Anaweza nataka niambia nataka dawa inaitwa ice cough. Unajua dukani kuna kitu dawa inaitwa ice cough na dawa inaitwa chest cough. Anasema ice cough gani ambayo imetokea juzi juzi. Itabidi yule sister ataenda. Maana unajua siku kwanza nipatie 300, siku ya pili 200, siku ya pili mingine 200, ataenda. Akienda hapo na Master K na mbili, na Trick Circle na Solex, ambapo akibana hana bahati na akiweka chapia hana bahati. Sasa kuna wengine ambao ukishapata pesa kama ile inakuwa mimi kubana, labda ataweka chapi. Ah, brother niangalie. Kweli ataenda. Akienda akirudi sasa mimi nitakuwa nishaingia pale katika ile M-Pesa, nishachukua ile pesa, maana nimemwachia tu ameenda, nimeona ashabonyea kabisa katika ile chemist, ameenda, mimi nishaingia pale, nishaingia pale, nishachukua ile pesa na simu nimeziweka vizuri, narudi nakaa katika ile kiti. Na mwangalia sasa distance yake yule sister anapokuja. Kama nimekaa hapa, alafu M-Pesa iko kule barabarani. Sasa distance yake ngoja kutoka kule katika M-Pesa kufika pale katika ile gate pale. Mimi nishasimama hapa, nishafika pale ndio na communicate na simu. Halo nini? Tukishakutana pale ndio lazima simu, naambia sister bwana, acha nimechukua kazi nikuje naye. Kweli nitaambia bwana hizo vitu kaa nazo nakuja kuchukua pale. Ataenda kulingana na zile vitu. Akifika pale, alikuwa mjinga ataningoja. Na alikuwa mjanja ataangalia vitu vyake ndio viko sawa.
Na baada ya haya yote iweje akaamua kubadilisha maisha yake?
Kweli Side Mnyamwezi alienda sehemu inajulikana kama Mikindani, akakuwa sehemu dili yake ni ya kuvunja vioo vya gari, akavunja vioo vya gari. Alikuwa na ndugu yake mmoja ambaye alikuwa anaitwa Wela, kuvunja vioo vya gari. Mwisho Side Mnyamwezi akauliwa kwa kuchomwa, aliuliwa afu akachomwa.
Douglas naye ambaye alikuwa rafiki yangu mwingine naye akauliwa hapo Bombolulu, ikabidi akakatwa mdomo, ulimi ukakatwa na macho akatolewa, yakawekwa kwenye ile karatasi ya tomato ile na kuwekwa na stitches katika kifua chake. Kakuja rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Bosingwa pia vile vile Kilifi Malindi hapo Pakistani, akaenda hapo akasandisha mama na panga ambayo alikuwa asubuhi sana mapema. Akashikwa na wale watu pale Kilifi Malindi, akauliwa vile vile na panga lake, ikabidi pia ameniacha. Ikakuja rafiki yangu mwingine ambaye anaitwa Dogoidi. Dogoidi pia vile vile akaenda sehemu ya majengo kule. Akaenda kule akachukulia, akavunja magari ya watu kule, vioo vile vile, kuvunja vioo ilikuwa time ya usubuhi sana, maana walikuwa marafiki zangu wengi kama watano hivyo kwa wameingilia unga, maana tulikuwa tunavuta nao bangi, mwisho akakuja akaingilia unga. Sasa ile unga ikakuwa rosto inawapeleka spidi sana. Pia vile vile JB akaniacha, lakini rafiki yangu zaidi wa dhati ambaye kwa tunaweza kaa naye hivi na akanipatia advice mpaka dakika sasa maisha ni gamba tunayoishi alikuwa ni Side Mnyamwezi. Kweli ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo. Douglas akaniacha, huyo Side Mnyamwezi akaniacha na wengine pia akaniacha. Nikaanza kusikitika katika maisha yangu, nikasema do, naishi maisha gani?
Kila kukicha vijana wanazidi kutumbukia katika utundu na kisha kujiunga na magenge, mfano wa jamaa huyu aliyetusimulia kabla ya kubadilisha maisha yake. Ni moja tu ya mifano mingi ya uvundo wa utovu wa usalama Kisauni.
Kwanza kuna kengine kanajiita mbavu nene na hana mbavu. Ukimwangalia ni 1 GB yeye mwenyewe. Ile panga anabeba, urefu wa panga ile na urefu wake, ile panga ni ndefu zaidi.
Vile nimetoka kazini saa 5 usiku, walikuwa naenda nyumbani. Nikaenda pale stage nikachukua boda, anipeleka nyumbani. Vile kufika katikati ya njia, wakatokeza vijana wanne. Wakatoa mapanga, wakaanza kutukata, wametuchangamkia sana. Hatukujua kuwajua sura.
Kuanzia mida ya saa 6, saa 7, saa 8 ndo kazi zangu anafanya. Ikifika saa 8 wanga tayari washafunga mchezo tayari.
Mtoto akiwa na miaka 13 akawa ameweza kuonja damu ya binadamu na kuweza kuchanja binadamu na yuko tayari kuweza kuua binadamu mwenzake mara kadhaa kwa siku kwa sababu ya kitu cha thamani 5,000, 6,000. That is not a political problem, that is a society problem.
Kila kukicha tunasikia habari za watu ambao wameingiliwa, watu ambao wamepigwa mapanga na kupokonywa mali yao. Kwa hivyo wananchi hivi sasa wanaishi na uoga mkubwa wa kuingiliwa na kuumizwa na kupokonywa mali yao na haya magenge ya vijana.
Je, ni nani kazembea kazini? Ni wazazi, maafisa wa polisi, viongozi wa kidini au mashirika ya kijamii? Kwani Waswahili husema samaki mkunje angali mbichi, lakini kwa Kisauni tatizo hili huenda limemea kucha na sasa kulitegua imekuwa vigumu kwa kila mmoja.
Mpaka wakatuingia kwa mifuko, wakatusearch. Unaona, kwangu hakuna kitu amepata, yeye kwa mwenzangu alimramba. Unaona, ndio sasa wakatuacha wakakimbia.
Ni lazima tuweze kuchukua majukumu sisi wenyewe kama wazazi. Na nawasihi wazazi wenzangu, ukiona mwanayo ameweza kwenda vibaya, ni jukumu lako wewe, mpeleke mwenyewe polisi na umshtaki wewe mwenyewe, kwa sababu watu walioko nje wazuri wamewashinda wale wabaya na watu wamechoka.
Kuna wale wazazi ambao wanafuga kuku na wale wazazi ambao wanaishi na kuku. Wengi wazazi wetu ni wale ambao wanaishi na kuku. Asubuhi wanawafungulia wanatoka na hawajali wanafanya nini. Yule mwenye kufuga kuku watoto wake anawaangalia, wanaenda shule, anaangalia homework yake, anampeleka hospitali. Lakini wazazi kitu gani jamani?
Wazazi lazima wawajibike ipasavyo kwa watoto wao. Lazima ujue kwa nini mtoto wako hajafika nyumbani na ni usiku ama alilala wapi.
Ni matamshi yanayozua uzito wa suala hili, majukumu wanayodaiwa kuyakwepa wazazi, kwani kila kona unapokwenda lalama ni mbona wazazi wakapendelea watoto wao.
Na kukiwa kuna jambo lolote la upotefu wa usalama ama kijana yako amehusika na usalama, alafu mzazi amtoroshe, tutashika mzazi na tutastaki mzazi.
Hatuwezi kufaulu kumaliza uhalifu wa vijana kama sisi na wazazi hatutashirikiana.
Isitoshe, inadaiwa kuwa baadhi ya wazazi licha ya kufahamu kuwa watoto wao ni wahalifu, bado wanakanusha na kuwatetea.
Wahalifu wamekimbia katika eneo linaitwa Vikwatani, ambao ni eneo la Junda. Na hii eneo ni kwa sababu imeshikana na bahari. Hasa wengi tunahofia hata pengine si watu wa hapa. Kuna wale ambao tunasema ni wa hapa, lakini kuna wengi ambao tunakisia wanavuka kutoka pande za pili, kutoka pande za bahari upande ile ingine, wanaingilia huku pande za jioni jioni, wanafanya uhalifu alafu wanarudi pande ile.
Wewe mtoto wako anatoka na kisu, anafungia kisu hapa, anaweka panga hapa, na usemi. Ukiambiwa mtoto wako ni mkora, hutaki kusema.
Sisi tunapeleka ripoti, wakati tumwambia mhalifu yuko hapa, lakini hawa wanasema ya kwamba sisi gari zetu hazina mafuta.
Hatuwezi kusema kwamba hatuwajui wale wahuni, tunawajua. We have profiled them, tuna picha zao, tuna namba zao za simu, but these people are fugitives, they are on the run. Wanatoroka, wanakimbia, hawalali manyumbani kwao tena. Lakini nyinyi mnaona kila siku, mtuambie, mkitupa habari tutawachukulia hatua.
Maoni yale mengi yameweza kufanyiwa kazi, na leo hii japokuwa hatuwezi kumaliza utovu wa usalama, lakini tunaweza kuboresha kwa kiwango fulani.
Shida kubwa iliyoko ni sisi hatuna ushirikiano, na ushirikiano wetu lazima tushirikiane na polisi. Na polisi ikiwa atatufanyia sisi unyama, tutashirikiana nao vipi? Huu ugonjwa hauwezi isha leo wala kesho.
Ombi langu ni polisi tushirikiane, watuahidi kwamba hawatatoa ile habari kwamba ni nani ameleta hizo habari hapo.
There is some kind of talking between members of the public and the security organs. And the greater responsibility always lies with the police. There are many complaints against the police. Police brutality, corruption, and all this, but police does not act. And this does not augur well to the members of the public.
Vijana wanatembea na silaha. Tunapokea ripoti hata za watoto wadogo darasa la 5, darasa la 4 kupatikana na visu katika shule wanaposomea. Kwa hivyo hili ni swala ambalo kama wazazi tunafaa tuulize, je, yani ile kulea kwetu kumepotelea wapi?
Ni tatizo ambalo limewafanya vijana walioko katika kundi hilo la Wakali Kwanza kuwa na kiburi, wakijua kuwa wazazi watawatetea, na kwa kiasi kikubwa atakapokamatwa basi ni mzazi yule mmoja atakayetoa kibunda cha fedha kumtoa mwanao korokoroni.
Waswahili wana utetezi mwingi sana. Mswahili hawezi kufanya labda jambo lako pale wakaona kijana wa Kiswahili anapigwa alafu akakuacha. Hapana. Uweza kwanza, Waswahili wanapenda vijana wao sana kuliko black.
Wazazi wameshindwa kutekeleza majukumu yao ya kulea watoto, kwa sababu tunakumbuka pale sisi tulipokuwa wadogo, mtoto yoyote yeye alikuwa anaheshimu mzazi yoyote yule atakayemuona pale, na pia hasa wale wazazi wake wenyewe walikuwa ni watu ambao walikuwa na umuhimu mkubwa katika maisha yake. Lakini tumeona sasa wazazi wamepotea kabisa katika maisha ya vijana.
Hawa vijana majambazi ni watoto wanaishi ndani ya majumba kama watu wengine. Shida iliyoko, watu wanaogopa kupeleka information polisi. Manake mtu atakuja kushikwa, apelekwe station, akatoe pesa, huyo mtu ameshikwa, anarudi tena mitaani. Hiyo kitu inaogopa hata watu kupeleka information mitaani. Kuna wazee wa mtaa, kuna kina mama mtaa, kuna wale mabalozi sijua nyumba kumi, lakini wanaogopa kujitokeza kwa sababu ya polisi.
Kuna visa kadha wa kadha ambapo watu walienda na kutoa habari kwa polisi, kisha hawa vijana wakaja kuwapiga mapanga na kuwaua. Kwa hivyo ule uoga si uoga wa bure tu, ni mambo ambayo tayari yametokea.
Hiyo kukosa ngome ndio inafanya kwamba kazi ya uzee wa mtaa umekuwa ni kazi ngumu zaidi, kwa sababu tunahatarisha hata usalama wetu.
Maafisa wa polisi nao wamedaiwa kuzembea kazini na kula mlungula katika simulizi. Baadhi ya viongozi wakazi na hasa wazee wa mtaa ni kuwa ulaji rushwa umechangia pakubwa kwa kukithiri kwa tatizo la usalama Kisauni.
Sisi tutaishi vipi na polisi? Na polisi lazima tushirikiane nao ndio tumtafute jambazi. Lakini sasa polisi ikiwa anatufanyia sisi unyama, tutashirikiana vipi na wao?
Majambazi ni watu wako mitaani na wanalala majumbani mwao na wazazi wao, lakini watu wanaogopa kusema.
Hili ni tatizo ambalo tumekuwa nalo, lakini mimi naweza kukuambia wazazi wengi wamejitokeza kwa siri na kupeana habari kwa vyombo vya usalama bila wao kutajwa, na hizo habari zimeweza kusaidia pakubwa kuandama wale wahalifu. Askari hawawezi kufuata mtu ambaye si mhalifu.
Unless the police change itself, so the members of the public can have confidence with the police, it will be extremely difficult for police to succeed. And there is no way security that depends upon the police work itself without the involvement of members of the public. It is a must.
Mimi kama vile nilivyo hivi, sikuamini katika maisha yangu kama ipo siku nitakuja kubadilika, na sikuamini kama siku katika maisha yangu kwamba ipo siku mimi mwenyewe nitakuwa natoa historia kama hii. Maanake nikiangalia marafiki zangu wengi sana wamekufa. Nikimkumbuka rafiki yangu wa dhati sana kuwa anaitwa Side Mnyamwezi, ambaye alikuwa tunaweza fanya naye wizi, lakini tunaweza kukaa naye mahali tunagawanyana labda pesa za wizi ama vitu vya wizi, ananipatia advice moja. Leo tutengana kijanga, atanipatia advice moja. Hapa unaona tumechukua hii mali, hii mali tutakula ndio, lakini tutafaidika na nini? Nikimkumbuka Bosingo pia vile vile alikufa, nikimkumbuka Dogo Idi, nikimkumbuka na wengineo, yani wengi kina Douglas, wote waliniacha. Sasa mimi chenye naweza kuambia ndugu zangu ni kwamba wakiamua kuachana na marafiki wabaya, yani bad company.
Viongozi wa kidini ndio wameonekana kuwa usingizini licha ya matukio baada ya matukio, hakuna aliyejitokeza kulaani au hata kutoa ushauri nasaha na mwelekeo kuhusu homa ya Kisauni ambayo sasa inazidi kuenea na wa kuathirika zaidi ni vijana ambao ndio msingi wa kesho. Japo usalama na utumishaji ni wajibu wa serikali, muhimu na kuu zaidi ni kwa wazazi, viongozi wa kidini na washikadau wote kuhakikisha kuwa vijana wamepokea ushauri na mafunzo mema ili kuwa na maadili mema. Wanapokuwa na maadili mema, basi itakuwa rahisi kwa maafisa wa polisi kukabiliana na tatizo hili. Lakini iwapo itaendelea jinsi ilivyo sasa, basi huenda matukio haya ya magenge kuwahangaisha wakazi yakasalia na wanakisauni kwa muda mrefu. Kumbuka, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Francis Mtalaki, KTN News, makala ya Tatizo la Kisauni.